Yes, na mtazamaji wa Umoja TV, asante sana kwa kuendelea kusubscribe channel yetu ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Na leo tumepata nafasi ya kukutana na mzee wetu, mzee mkongwe, mzee wa muda mrefu sana kwenye sanaa hii ya filamu hapa nchini Tanzania, mzee wetu mzee Hashim. Mimi ni Kigagula Esau Gorin, karibu sana kwenye mazungumzo yetu mafupi kuhusiana na sanaa kwa ujumla. Mzee, kwanza heshima yako na hongera.
Asante sana, nashukuru.
Unashukuru sana. Kwa muda mrefu sana tumekuona kwenye filamu, lakini hivi sasa mashabiki zako hawakuoni sana huku kwenye filamu. Pengine shida ni nini hasa?
Hawaonioni kwenye filamu, filamu zenye mmeziona zipo? Maana ungesema kila siku filamu zinatoka hatukuoni. Filamu zinatoka sasa hivi. Sasa utaniona hapa. Na sio mimi, kila mtu mwigizaji ukimuuliza atakuwa hamuoni kwa sababu filamu hazipo.
Okay.
Yeah. Filamu kama vile soko limeanguka kwa filamu zilikuwa zitengenezwa. Wakitaka watu waangalie wataniangalia kupitia tamthilia ya Uhuru na gharama zake inaruka kila siku Azam TV, Azam 2. Niko huko.
No, okay.
Yeah.
Sawa, kuna msemo ambao watu wengi wa Tanzania wengi Wanaafrika wengi mashariki wanasema soko la filamu nchini Tanzania limeanguka mara baada ya marehemu Kanumba kuondoka. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Hapana, sio kweli. Ni maneno tu ya uzushi mitaani. Hata Kanumba angekuwa leo ingekuwa hivyo hivyo. Kanumba alikuwepo wakati soko lilikuwa liko juu wote. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hata leo angekuwepo na yeye angekuwa katika matatizo haya kama tulionayo sisi. Bahati mbaya ni mfumo au sera za filamu yetu hazikuwa nzuri kiasi kwamba imefanya soko liwe kidogo limetetereka, lakini tunaamini kwamba litarudi. Lakini sio kwamba labda wengine wanasema mpaka limekufa na Kanumba, hapana.
Okay.
Sio kweli. Mimi nakanusha kitu kama hicho.
Sawa, hivi sasa wasanii wengi mmehamia kwenye tamthilia, zinalipa kiasi gani tofauti na filamu?
Ni kawaida. Zinalipa kama kawaida kwa sababu labda watu wanasahau kwamba tulianzia kwenye tamthilia ndio tukaingia kwenye movie. Sasa tumerudi tena kwa baba yetu wa sanaa ambaye ni tamthilia, ili tuangalie njia inakwendaje, tuingie tena kwenda katika mambo ya movie.
Sawa, wakati ninyi mko kwenye sanaa kipindi kile kulikuwa kuna makundi mengi sana ambayo yanazalisha hivi vipaji, lakini hivi sasa tunaona makundi yamepungua. Kuna wakati yanakuwa hayapo kabisa. Pengine inaweza ikawa ndio sababu ya hili soko la filamu kushuka.
Sababu ya makundi kutokuwepo ni sababu soko limeshuka. Sio soko limeshuka sababu ya makundi kuwa hamna, hapana. Kwa sababu soko limeshuka ndio sasa wataenda kwenye makundi wakafanya nini? Wakati ukimaliza kufanya mazoezi yako ulikuwa unajua nitaitwa nikafanye kazi mahali fulani. Sasa hivi kazi zenyewe hazipo, lakini na hakika kwa makundi haya yapo. Kaole wapo, Shirikisho wapo, Katavi wapo, ila at least speed imekwisha kwa sababu hiyo kwamba hali ya soko imekuwa sio nzuri. Ndio maana kidogo imekuwa tabu mtu kwenda kuhangaika kule. Ni kitu kama hicho.
Yeah, okay.
Naam.
Sawa. Saizi uko kwenye tamthilia. Watu wangependa kufahamu, wale ambao hawajabahatika kuona unafanya tamthilia gani ambazo zinaendelea hivi sasa. Tuwakumbushe na namna gani ambavyo wanaweza kukufuatilia kupitia hizo tamthilia.
Nilikuwa tamthilia ya Huba, nikaondoka nikaenda Mombasa, Kenya, nikashiriki tamthilia ya Nyota ambayo ilikuwa inaruka kupitia Azam 2.
Nyota.
Sasa hivi nimejiunga na tamthilia inaitwa Uhuru na Gharama Zake, inaruka kupitia Azam 2. Sehemu ile ile ambayo ilikuwa inaruka tamthilia ya Nyota Mombasa, na yenyewe inaruka hapo kila siku saa 1:30 jioni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini inaruka mara 5 kwa siku. Saa 1:30 inaruka saa 5 usiku, inaruka saa 8 usiku, inaruka saa 2:30 asubuhi, inaruka saa 9:30 jioni. Kila siku Uhuru na Gharama Zake iko pale.
Sawa. Kuna wasanii wengi hivi sasa wanachipukia, tumeona filamu pamoja na tamthilia, tumeona wasanii wengi wapya wanakuja, wengine wafiki mbali, wanaondoka, wanakuja, wanaondoka. Ukiwa kama mkongwe kwenye soko hili la filamu, una jambo gani la kuwashauri?
Kubwa moja au mawili niseme. La kwanza, hii ni kazi inahitaji nidhamu ya ile peke yake. Ukiwa na nidhamu, wenzetu tunaita discipline, utadumu, utakwenda vizuri sana. Wako wengine wanaingia pale baada ya mwezi mbili tatu anaanza kutukana na kunyanyasa na kujiona anajua zaidi kuliko Wakongo. Hapana, sisi ndio tumefikisha ile soko hapa. Tungeliwa kule mapema wangelikuta. Kwa hicho cha kwanza. Lakini cha pili, kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Huwezi kuingia sehemu ukafikiria kuingia leo kesho utafaidika na kuanza kulipa vizuri. Hapana. Vumilia ili uweze kuja kufaidi matunda baadaye. Kwa Hiyo ni vitu viwili tu, kuwa na uvumilivu na hii kazi na vile vile kuwa na nidhamu ya hali ya juu katika kazi hii.
Shukrani sana mzee, tukuache endelee na majukumu mengine.
Shukrani sana, asante sana.
Asante. Huyo ni mzee Hashim. Kwa muda mrefu sana umekuwa ukimfuatilia kupitia filamu na hivi sasa amekwambia yuko kwenye tamthilia. Sababu ya soko la filamu kushuka amezungumza, na pengine nini kifanyike. Tafadhali endelea ku subscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Kigagula Esau Gorin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.